Kamishna wa vyama vya mashirika imevunjilia mbali kamati ya shamba la madini la Kishushe baada ya kukosa kusajili ama sajili sahihi ya wanachama wa shamba hilo ambalo limekumbwa na mzozo wa uongozi kwa miaka mingi. Kwa sasa kamati ya mpito ya watu watano imepewa jukumu la kutengeneza sajili mpya katika muda wa siku 90. Madini ya chuma aina ya iron ore huchimbwa kwenye shamba hilo. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Kishushe.
Na mkutano maalum wa shamba la Kishushe uliotazamiwa kufanyika haukuweza kufanyika kufuatia utafaruku baina ya viongozi na pia vile vile kukosekana kwa baadhi ya majina ya wanachama ama wanahisa katika sajili iliyokuwa ikitumika, swala ambalo limeweza kushinikiza kamishna wa masuala ya vyama kuweza kufutilia mbali kamati hizo na kuweza kuwapatia muda wa siku 90 kuweza kutumia kamati ya mbadala ili kuweza kutengeza sajili hiyo. Na sasa tupata kauli zao na pia vile vile maoni yao.
So looking at that, actually we have looked at it and we found that it is not possible to have an election that can stand the test of time. Sasa kulingana na zile records ambazo zimekuwa hapo, uchaguzi ile ambayo tunaweza kufanya hapa, tutasema hiyo haitakuwa ni uchaguzi ya maana. Sawa sawa. So because of that, and as by the Corporate Societies Act, and of course even as by the inquiry that was done here, which saw some lapses in the governance issues, it is only proper and in order that we dissolve that committee and we have an interim committee that will oversee the cleaning of the register. So, accordingly, we dissolve that committee and we shall be asking you, of course, we could ask the director to appoint 5 people to do on interim, but I think because of participation, we shall be allowing you in the 5 locations, each one of you to give us one person to hold office in interim for the next 90 days, na hakikisha ya kwamba wametengeneza register in those 90 days so that you can come here and hold genuine elections ambazo zitakuwa fair and free.
Na vile katika mikao yetu tumekuwa tukiongea tukisema ya hufikia wakati tuseme imetosha, imetosha. Kizungu husema enough is enough. Hatuwezi endelea kukaa hivi katika hali hii wakati Kishushe nzima imeangaziwa na ulimwengu mzima. Lengo letu ni members wa Kishushe wafaidi ranchi yao.
Wanahisa hoi! Nawashukuru sana watu wangu wa Kishushe kwa kunidelegate, na pia napenda kushukuru wenzangu kwa sababu wamenipatia hiyo nafasi, na ninawahakikishia kwamba sitawaangusha. Mimi ninataka tu tumalize haya mambo kwa sababu ukweli uchumi hauko vizuri.
Kuna sheria tatu ambazo zinahusika na hii shamba. Sheria ya cooperative ambayo ndio commissioner alikuja leo, deputy commissioner amekuja leo. Kuna sheria ya mining, ndio sababu tuko na director wa mining hapa, na kuna sheria ya ardhi ambapo tuko na waziri wetu hapa, lakini pia tunashirikiana na serikali ya kitaifa kuhusiana na masuala ya mashamba. Hizo sheria tatu tukizizingatia, tutafungua kabisa hapa mahali kama wanahisa na tutaweza kuona matunda.
Na hivyo ndio mambo yalivyokuwa katika mkutano maalum uliotazamiwa kuchagua viongozi ili kuweza kutatua mzozo wa ndani kwa ndani wa shamba hili la Kishushe ambao umedumu kwa miaka mingi, ambao umeweza kutatiza pia wawekezaji. Na sasa tuko tunasubiri kuona kamati hii ya mpito ya siku 90, je, wataweza kufaulu kutengeza sajili hiyo ili shamba hili liweze kufaidika na rasilimali ambapo chuma ya aina iron ore kimekuwa kikichimbwa. Nikiripotia KTN kutoka Kishushe, mimi ni Hezron Kimari.
Naam, kutoka Kishushe turejee hapa Nairobi ambapo kama